بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. قال الشيخ السلم لغة الاستعجال والتقديم، هذا ذكرنا هذا. ثم قال وشرعا بيع شيء موصوف في الذمة بلفظ السلم أو السلف. Kwanza kabisa نحن نحتاج أن نفهم hii salam mbona inawekwa kando na bei, mbona inawekwa kando? Sheria asli sisi tumesoma katika bei, miongoni mwa masharti ya bei ni kile unachokiuza uwe na wilaya alayhi, yani uwe una haki ya kiuza, ima una haki kuwa wewe ndio unakimiliki ama unauza labda ni ya mtoto wako, sio kama hivyo. Fikiri mwakumbuka hiyo sharti hiyo. Sasa hapa kwenye salam, sura ya salam ni hivi. Mimi nenda mfano kwa Boru, nimwambie Boru, bwana niuzie ama nakupa hii pesa, aslamtu ilaika hadha almal li au fi kitab Yaqut an-Nafis. Yule kitabu anacho ama mimi nimeainisha kitabu? Hal ayantu kitaban? Lam uayin kitaban. Fa huyu kile atakachoniuzia yaweza kuwa hana kabisa dukani mwake, hata kwenda kutafuta kwingine. Lakini sisi tumesema ile bidhaa lazima iwe chini ya wilaya yake. Sasa ataniuziaje kitu ambacho yeye hamiliki? Ndio kaja sheria ikatupa mlango wa salam. Mlango wa salam ni ruhusa tu, asli ni hufai kuuza kitu ambacho haumiliki, isipokuwa mlango wa salam tumpewa ruhusa uza kitu ambacho haumiliki, haina kwa masharti haya, mafhumu. Lakini hii na bei zimefanana kabisa, ni kuuza ni kuuza tu. Allahumma hii ni bei shay mausuf fi dhimma, ni kuuza kitu ambacho kimesifiwa katika dhima ya mtu. Tumeelewa? Ndio maana mlango huu unatajwa kando na bei kwanza. Kisha pili asema bilafdhi salamin, bilafdhi salam, afwan, bilafdhi salam au salaf, sio haya. Katika sheria kuna akdi tatu takriban, na nne ile baadaye itakuja. Kuna akdi tatu, hizo akdi tatu hazina kinaya, hazina nini, sijui kama bei muulilahidh niliwaambia kuna kinaya na kuna sarih. Sarih ni hivi, nikamwambia hii ibara hapa shekhe atasema sarih, dalil sarih. Sarih ni hivi, nikwambie nimekuuzia kitabu moja kwa moja, wajua hii ni biashara au vipi? Lakini nje nikwambie nimekupa kitabu kwa shilingi 100, nimekupa kitabu, ile ni sarih. La, inaweza kuwa umempa ni ijara, inaweza kuwa umempa ni sio, lakini la, uliposema umempa kwa shilingi 100 ukakusudia nini? Bei. Na yeye akasema nimekubali, akijua umekusudia nini? Bei, ama yeye pia amekusudia bei, ile inaitwa kinaya. Ile inaitwa nini? Utumie lafdhi ambayo inaweza kumaanisha bei na inaweza kumaanisha kitu. Akdi zote inasihi hivi, akdi zote inasihi, yani weza kutumia sarih, unaweza kutumia, isipokuwa akdi hizi tatu ambazo utazitaja. Ya salam amekutajia kwenye taaliki ukitaka, akdi tatu ya salam na ya nikaha na kitaba. Akdi ya salam, akdi ya nikaha na akdi ya kitaba, hizi akdi tatu hakuna cha kinaya, lazima iwe ni nini? Ni sarih. Salam useme aslamtu ilaika, utasema kwa Kiswahili nimekusalimishia hizi pesa. Wazi? Zawaji, huwezi kumwambia mtu bwana ataituk binti bimahr kam, wewe binti yako utamuuzia kwa mahari ngapi? A'taituka, nimekupa binti yangu, ama ahdaituka binti. La, zawajtuka binti. Lazima utumie zawaja ama yani zawajtuka ama ankahtuka, lazima. Fikiria hata ukisema uzawijuka haiswihi. Hata ukisema uzawijuka haiswihi. Lazima useme kwa fi'il madhi. Hiyo ni ndoa. Kwa hivyo kuna akdi tatu haziswihi mpaka utumie lafdhi muayyan. Ya kwanza ni hii salam, ya pili ni nikaha, ya tatu ni kitaba. Kitaba mwajua ile ya kumwandikia yule tutaje mtumwa, sio? Ukiandikia mtumwa nini, waandikishiana na mtumwa, yani Utamwacha huru akikupa pesa fulani, lazima ile lafzi mnayotumia iwe ni kitaba. Sawa? Katabtuka, muombe yule mtumwa, katabtuka annak idha a'taitani kadha fa anta hur. Wazi? Kwa hiyo salam haipiti isipokuwa kwa lafzi, kwa lafzi hii ya salam na salaf. Sawa? Shasema Sheikh arkanu salam, arkanu salami khamsatun, nguzo za salam ni tano. Muslimun na muslamun ilayhi. Muslimun ni yule mwenye kutoa, huwa alladhi aslama. Angalia katika mfano tuliotoa mimi na Boru, mimi nimekuja na pesa nikampa yeye, mimi namwambia nini? Aslamtu ilayka hadha almablagh, sio? Fa ana muslimun. Aslama yuslimu islaman fahuwa muslimun wa dhaka muslamun, sio? Kisha yeye ambaye anapokea anapewa ni muslamun fi muslamun ilayhi, muslamun ilayhi, manake pesa nimempa yeye. Wazi? Na kwenye inaitwaje, ukilinganisha na akdi ya bei, ukilinganisha na biashara kawaida, bei ya biashara ya kawaida ile itakuwa kama ambaye yeye ni nani? Bai'un. Yeye atakuwa ni bai' na mimi itakuwa ni mushtari, manake mimi ndo nanunua, nimempa pesa mimi nanunua. Wazi? Haya. Kisha muslamun fihi wa ra'su mali, wa muslamun fihi na ra'su mali. Muslamun fihi ndo kile kitu ambacho mimi nimesalimisha kwa hicho, yani nimesalimisha 100 ili nipate kitabu fulani, basi ile kitabu fulani ndio nini? Ndo muslamun fihi, yani ni al-ma'qud alayhi. Ile muslamun fihi na ra'sul mal, hizi ndo zinaitwa al-ma'qud alayhi, ndio itakuwa ni ma'qud alayhi kule kwenye bei. Sawa? Al-ma'qud alayhi. Sawa. Thaman itakuwa ra'sul mal, ra'sul mal ndio thaman, sio? Na muthman ni nini? Muslim fihi. Allah yu'inukum. Muslamun fihi ndio inaitwaje? Muthman. Kisha asema shekhe wasigha. Na sigha hiyo ni wazi. Sawa. Asema shekhe shurutu sihhati salami ziyadatan ala shuruti al-bay'i. Naam, masharti ya kusihi salam zaidi yale masharti ambayo ameyataja katika kusihi bei, asema ni ngapi? Ni sita, sita tu, ni sita. Ya kwanza hululu ra'sil mal. Hulul ra'sil mal. Lile ra'sil mali ama ni katika sigha kusiekwe nini? Kusiekwe muda, kusiekwe ajal. Niliwaambia alhulul huwa adamu dhikri ajal. Niliwaambia jana, sio? Naam. Tamam. Law aqada muajjalan fala yasih. Kwenye taalika yakwambia. Tamam. Hata kama watapokezana pale pale. Bwana, mimi nimemwambia Boru, angalia bwana. Ra'sil mal tunajua nini? Ra'sil mal ni ile pesa ambayo mimi nampa. Sasa mimi namwambia bwana, angalia, nakupa pesa fulani, nakusalimishia pesa fulani uniletee kitabu cha Yaqutun Nafis. Nikamsalimishia ile pesa. Kitabu cha Yaquti, afan, sikumsalimishia, nikamwambia hiyo pesa nitakupa baada ya wiki. Haiswi. Haiswi. Kitabu ataniletea baada ya mwezi, lakini kama ni akdi ya salam, kama ni akdi ya nini? Lazima ulipe pale pale. Lazima ulipe pale pale. Maana ndio rasilimali, mimi nafaa nilipe pale pale. Utakuja kujua baadaye kwa nini. Maana mikorogo ni mirefu. Tukianza kuelezana mikorogo kidogo tutasumbuana. Sasa tampa mimi itwaje rasilimali. Sasa kwenye sigha mimi nikasema nitakupa wiki ijayo. Kisha baadaye baada ya tushakubaliana akdi mimi nikasema wacha nikupe sasa hivi nimepata, wacha nikupe, iswishe. Hata kama umempa sasa hivi, kwa sababu sharti ni hululu ra'sil mal, kusiwe na nini ajal kwenye nini, kwenye sigha. Sawa. Ya pili akwambia wataslimuhu fil majlis, wataslimuhu fil majlis. Naam, hapa ndo tulikoma jana, sio? Na tulimaliza hapa sawa. Haya, na uisalimishe ile ra'sil mali kwenye nini? Wakati wa majlis, fi majlis al-aqd. Wataslimuhu fi majlis. Lau wakaweka akdi ya ra'sil mali nani itaje ya kitabu cha Yakuti, mimi nampa mwambie bora bwana, usallimu laka hadhihi al-mi'a fi yaqut an-nafis au fi sharhi Al-yaqut. Huyo akasema kabila, yani kabiltu. Kabila yakakubali, kabiltu. Lakini sikumpa pesa. Lakini kaenda zangu. Ah, bwana ete pesa. Ah, takupa baadaye. Tuambie imeharibu. Kwa hivyo vitu viwili. Kwanza tutaka takabudh fi majlis ama taslim fi majlis, na tutaka pia nini? Alhulul fi sigha. Alhulul fi sigha. Tuko pamoja? Haya, swali. Swali. Wamepeana bado wako kwenye majlisi, wakakubaliana ikhtara luzum, yani iltazama wote wawili wakasema tume lazimu. Eh, yani iltazama, yani hakuna tena khiyarul majlis ile wao wameito bana tume inaitwaje, tumelazimu, tumelazimishana, kumaanisha hakuna mtu atataraja, kumaanisha hakuna mtu. Nini hukumu yake? Akwambia Imam Ar-Ramli haiswihi. Haya. Manake sisi tunataka wewe usalimishe kabla, yani usalimishe katika majlisil aqdi. Nyinyi mulipo lamma ikhtartum al-luzum kaannahu ايش? Kaannakuma tafarraqtuma, kama ambaye kumetokea na tafarruqi, kama ambaye huyu ameenda na huyu ameenda, manake ikhtartum al-luzum,
Kila shapeana pesa
hawajapeana. Yani mimi nimempa, angalia, nimekuja ati nimempa, mwambie bwana aslamtu ilayka hadhihi al-mi'a likadha kadha kadha.
ashampa
Sijampa pesa, sijampa. Kama shampa kasi yeye akasema kabili, tukaketi. Mimi nikiondoka kabla ya kumpa bei imefanya nini? Haijaswihi. Kwa sababu lazima mimi nimpe ile rasul mal wakati wa nini? Sasa swali liko la sikumpa, lakini baada ya muda ikhtarna al-luzum, hadha alzama nafsahu wa ana alzamtu, mimi nikajilazimisha na akajilazimisha, kumaanisha ile akdi ishafungika. Al-Imam Ar-Ramli anasema pale tulipojilazimisha na bado mimi sijampa pesa, basi haisihi ile akdi. Kwa sababu gani? Pale tulipojilazimisha ni kama tumetafarraq. Mwakumbuka nyinyi tukisoma khiyarul majlis tulisema khiyarul majlis inaisha kwa nini? Inaisha katika sababu ni tafarruqi, sababu nyingine nini? Ikhtiyarul luzum. Sio? Sasa hapa Al-Imam Ar-Ramli akwambia basi wakishajilazimisha imekwisha ile, si ati imekwisha, ni kama ambayo wamefarikiana, basi akdi haisihi.
lakini kule si huyu ashapeana na kule sasa hali ya kuwa wakichagua hiyo luzum, huyu ashapeana.
Bado hajapeana, kama hashapeana hakuna kesi. Bado hajapeana mpaka luzum, kisha akapeana baada ya ikhtiyar luzum. Pale ndio Imam Ar-Ramli akwambia haisihi. Ibn Hajar akwambia la, bali inasihi, manake bado wako kwenye majlis al-aqdi. Kwa hivyo Imam Ar-Ramli akwambia haisihi, manake al-ilzam ikhtiyar al-luzum katafarruqi. Kumbuka kule kwenye bei, kwenye khiyar al-majlis, ikhtiyar al-luzum huwa katafarruq. Haya, watu tupige mfano tena. Mimi nafikiri bado haija kama haijaingia sawa sawa. Huyu Muhammad Ali na Muhammad Amin. Muhammad Ali ana duka la nguo labda. Kaja Muhammad Amin akamwambia, angalia, mimi nimekusalimishia 1000 uniletee kanzu aina fulani. Sawa? Nimekusalimishia 1000 uniletee kanzu aina fulani. Bas amezungumza hivyo tu. Wakaketi bado watia story. Wao wako kwenye majlisi aqdi. Muhammad Ali akasema ndio nimekubali. Bado wako kwenye majlisi al-aqdi. Baada ya muda huyu akatoa pesa akampa. Aqdi iko sahihi, haina ishkali. Kwa sababu hawakutaja ajal kwenye sigha, na pia ile pesa ilisalimishwa, rasul mal ilisalimishwa kwenye majlis al-aqdi. Wazi? Haya, sura sasa ya pili ni kuwa wakaendelea kuketi. Baada ya muda huyu akasema ana ikhtartu al-luzum. Ikhtartu al-luzum, yani nimejilazimisha na hii aqdi, siwezi kujitoa. Huyu pia akasema ana aitaje ikhtartu al-luzum. Kwa hivyo wote wawili wamejichagulia nini? Al-luzum. Bado hawajapeana pesa, bado Muhammad Ali hajampa Muhammad Amin hajampa Muhammad Ali nini pesa. Kisha akampa, akamwambia shika bwana rasul mal. Je, imeswihi? Al-Imam Ar-Ramli akamwambia haijaswihi. Kwa sababu gani? Kule kuchagua luzum kumefanana na tafarruqi kama kwenye khiyarul majlis. Shaelewa? Ibn Hajar akamwambia la, bali inaswihi, manake wao wako pamoja.
Tumeelewa ama hujaelewa? Hujaelewa?
Na ile pia isiye ile akdi wakati ambaye hajapeana pesa.
Allah yu'in. Ipi haiswi? Akdi gani?
Tabe.
Katika bei hakuna haja, si lazima upeane pesa wakati ule. Tumesema kuna wakati wote lazima upeane pesa.
Tunasema utakapo si lazima.
Na takabudh si lazima, ndio. Sasa mbona unasema haiswi? Hapa kuna sharti imeongezeka kwenye bei. Haya, we kwenye bei niliwaambia mara nyingi, wewe ukinunua kitu, fanya biashara na mtu, si lazima umpe pesa pale pale, na si lazima ile bidhaa akupe pale pale, sawa? Isipokuwa katika mlango wa riba, na tushamaliza sura ya riba, sio? Sasa hapa kwenye salam imekaribiana na riba kwa upande wa kuwa ile rasilimali, ile pesa ambayo Muhammad Amin yuko tayari kuitoa kwa ajili ya nguo, lazima aitoe na mapema, na lazima aitoe ule wakati wa nini, wa akdi, sawa? Asipoitoa wakati ule haiswihi akdi. Mpaka hapa tuko sawa? Haya, imefika wakati wa akdi, wamefanya akdi, hajaitoa, lakini bado wako kwenye majlis akdi. Tunakwambia hata akitoa baada ya masaa mawili, masaa matatu, madamu bado wako kwenye majlis al-aqdi, imeswihi. Mpaka hapa tuko pamoja? Sasa baada ya muda huyu akachagua, angalia, ana alzamtu nafsi. Nakumbuka tukisema mambo ya al-aqd al-lazim wal-aqd al-jaiz, na tukisema khiyar ni ule wakati ambao ile aqdi huwa si nini, si lazim, bado haijakuwa lazim. Na lazim ni kuwa sasa aqdi imekufunga, lazima wewe utimize yale mliokubalia, sio? Sasa huyu akasema ikhtartu al-luzum, yeye amechagua al-luzum, yani kwa sasa amejifunga na ile aqdi, kwa ile pesa lazima aitoe. Na huyu akasema ikhtartu al-luzum aidan, yeye pia amejifunga na ile na hiyo aqdi. Tuko pamoja? Sasa baada ya kuchagua luzum ndo sasa ati Muhammad Amin yompa pesa. Je, inaswihi? Yani itahesabika kuwa amepeana fi majlis al-aqdi? Sasa al-Imam Ar-Ramli asema la, haihesabiki kuwa amepeana kwenye majlis. Kwa sababu gani? Sisi kule kwenye khiyarul majlis tulisema khiyarul majlis inaisha bi ikhtiyari al-luzum. Walipochagua luzum kama ambaye ile khiyarul majlis imekwisha. Kwa hivyo hapa pia kwenye salam walipochagua luzum kama ambaye majlisi yao imekwisha. Kwa hivyo hufai kupeana pesa baadaye. Tumeelewa sasa? Lakini Ibn Hajar akwambia la, hata wakichagua luzum haiathiri, bado wao wako kwenye majlis. Kwa hivyo akipeana pesa wakati ule baada ya kuchagua luzum, kwa Ibn Hajar aqdi iko sahihi, lakini kwa Imam Ramli aqdi sasa fahamu wazi. Tamam. Hiyo kwenye taaliki ndio maana nimenini. Asema shekhe wa bayanu makani taslimi, itaendelea kesho, hii ni ndefu, ana maelezo marefu. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad an-nabii al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhiran.